Ndugu zangu katika Kristo Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka 2022, ambapo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Ujumbe wa Mungu siku ya leo ni imani ya kweli katika Kristo Yesu. Karibu tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 14 aya 6 hadi ya 14. Yesu alimwambia Tomasi, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La msadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Neno la Bwana. Tafakari yetu, wapendwa wana Mungu, kama ambavyo tumesikia katika somo la Injili leo, Mama Kanisa anaadhimisha siku ya watakatifu Filipo na Yakobo mitume. Kadiri ya mapokeo ya Kanisa, Mtume Filipo alizaliwa Betsaida na alikuwa mwanafunzi wa kwanza wa Yohane Mbatizaji na baadaye alimfuata Yesu Kristo. Mtume Filipo alihubiri huko Ugiriki na Siria. Yakobo mwana wa Alfayo alichaguliwa na kuliongoza kanisa la Yerusalemu kama askofu na ndiye mwandishi wa waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote. Mitume wote hawa walikufa kifo dini. Wapendwa wana wa Mungu, katika somo la Injili tunakutana na mazungumzo kati ya Mtume Filipo na Yesu. Cha muhimu Yesu anachomweleza Filipo ni kwamba yeye aendelee kumwamini Yesu, kwani yeyote aaminie ama kweli ataiona nguvu ya Kristo maishani mwake. Yesu anasema kwamba huyo atafanya mambo makubwa zaidi kabisa ya yale ambayo Yesu mwenyewe alifanya. Wapendwa, yote haya yanawezekana kwa sababu katika Injili yetu ya leo Yesu anamwambia Filipo kwamba yeye yuko ndani ya Baba na aliyemuona yeye amemuona Baba pia. Hivyo Yesu anayo mamlaka makubwa kama yale ya Baba, na ndiyo maana yote haya yanawezekana. Na ukweli wa kauli ya Yesu kwamba yeyote aaminie atatenda makubwa hata zaidi ya aliyotenda ilidhihirika katika maisha ya mitume hawa. Mfano, Mtume Filipo aliweza kusafiri hadi Ugiriki na Siria akihubiri Injili, na idadi kubwa ya watu wakimsikiliza na kuamini na kuwezesha kuanzisha makanisa. Kwa upande wa Mtume Yakobo, yeye alikuwa askofu wa kanisa la Yerusalemu. Kwa kweli idadi ya watu waliowaongoza kama Wakristo walikuwa wengi zaidi ya nyakati zile za Yesu. Ndugu zangu, siyataja haya kwa lengo la kuonesha ati mitume walikuwa wakuu kuliko Yesu, bali ni kuonesha kwamba mitume kwa kuwa walimwamini Yesu waliweza kutenda mambo makubwa kama Yesu mwenyewe alivyoahidi. Lakini tukumbuke kwamba yote haya ni Yesu alikuwa anawawezesha wao kuyatenda. Yeye ndiye aliyempeleka Roho Mtakatifu na kuwezesha yote haya kuendelea kutendeka. Ndugu zangu, mitume Filipo na Yakobo walikuwa vyombo vya wokovu wa watu, wakianza wao wenyewe kuvaa wokovu huo. Katika Injili yetu na kwa njia ya mifano yao watakatifu wawili, twajifunza mambo makubwa. Muhimu ni juu ya imani kwa Yesu. Hii ni hazina kubwa, na Yesu anavyotueleza ni kana kwamba bado wengi hatujaweza kuivumbua thamani ya hazina hii. Ni kwamba matatizo yote anayokutana nayo mwanadamu yote yanaweza kutatulika kwa njia ya imani. Magonjwa, shida mbalimbali, maumivu, umaskini, yote Mungu anayajua na kwa njia ya imani yanatatulika. Ndugu zangu, lakini shida ni kwamba wanadamu tumekosa imani. Kila mara Yesu katika mafundisho yake alihuzunika juu ya watu kukosa imani. Watu walijihangaisha na mambo mengi mno, walitegemea nguvu zao bila mafanikio yoyote. Akina Petro walivua usiku kucha wakikazana bila kupata chochote, lakini walipokutana na Yesu na kufuata neno lake, waliweza kufanya mambo makubwa na kuweza kuvua samaki wengi ajabu, kama ambavyo tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 5 aya 4 hadi ya 8. Yote haya ni changamoto kwetu sisi, nasi tupo katika mahangaiko, magonjwa, umaskini na fujo za hapa na pale. Jiulize, uliwahi kumshirikisha Kristo kwenye mahangaiko yako? Kabla ya kwenda hospitali huwa ninasali, ninamwamini daktari na dawa zangu bila kumtanguliza Yesu. Usikute natumia nguvu zangu tu kama wale mitume walivyotumia nguvu zao tu kuvua samaki usiku bila kupata chochote. Je, ninatumaini katika nguvu zangu na kutaka yote yawezekane kwa nguvu zangu? Ndugu zangu, ni mwaliko kwetu kujichunguza. Ndugu zangu, tumwamini Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Tumkabidhi mahangaiko yetu yote. Daima tumkimbilie yeye, kwani amekwisha tuhakikishia kuwa nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, kama ambavyo tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 13. Hatupaswi kuwa na mashaka, yeye yuko nasi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Alex Reverian wa Jimbo Katoliki la Kayanga, mwaka wa 3 katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.